Naam, hii ni Dstunna Media kwa habari mbalimbali za ukweli na uhakika za kimichezo. Hujachelewa. Kama bado hujasubscribe chaneli yetu, bonyeza neno subscribe na kisha alama ya kengele ili kuwa miongoni mwa wajanja wanaopata habari kwa wakati. Baki na sisi, hujachelewa.
Habari kubwa ya kimichezo tunayopenda kukusogezea karibu yako ni kutoka katika shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika katika raundi ya 4 ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika msimu 2024-25 wameweza kutoa kikosi bora cha wiki katika michuano hiyo ya kombe la shirikisho barani Afrika, na hii ni mara baada ya wachezaji kadha wa kadha kuonesha kiwango cha hali ya juu katika vilabu vyao na hivyo kuwa na pointi nyingi ambazo zinawafanya kuingia katika kikosi bora cha wiki. Lakini macho ya Watanzania wengi hususan mashabiki na wadau wa klabu ya Simba wamefurahishwa na kumuona star wao kuingia katika kikosi bora cha wiki, na kikosi hicho bora cha wiki kipo kama ifuatavyo kutokana na performance ya wachezaji walioonyesha katika vilabu vyao. Namba 1 ama mlinda mlango wa kikosi bora cha wiki ni mchezaji anayefahamika kama Lesenya Malapela mwenye wastani wa juu, ana wastani wa 9.8 kati ya 10. Mchezaji huyu kutokea Orapa United Football Club. Licha ya klabu yake kupoteza, lakini alionyesha kiwango bora kwelikweli katika mchezo huo wa kombe la shirikisho. Namba 2, mchezaji namba 2 ni Osman Medahi mwenye wastani wa 9.0 kati ya 10. Mchezaji huyu kutoka CS Constantine aliweza kuisaidia klabu yake kuibuka na ushindi wa mabao 4-0 dhidi ya Bravos do Maquis. Na namba 3, mchezaji anayeshika fullback namba 3 ni Ahouli Beauche mwenye wastani wa 8.1. Mchezaji kutokea klabu hiyo hiyo ya CS Constantine aliweza kuonesha kiwango cha juu kuisaidia klabu yake kuibuka na ushindi wa mabao 4-0. Namba 4 ni Halidi Sobi, mchezaji mwenye wastani wa 7.5 kutokea klabu ya Al Masry kutokea pale nchini Misri walipocheza dhidi ya Zamalek. Mchezo huo uliweza kumalizika kwa sare ya 0-0, lakini mchezaji huyo namba 4 aliweza kuonyesha kiwango cha juu, Halidi Sobi. Namba 5 ni Chikamso Ochekuchu mwenye wastani wa 7.3, center forward huyu kutokea klabu ya Enyimba aliisaidia klabu yake kuweza kuibuka na ushindi wa mabao 4. Na namba 6 kiungo wa boli ni Chuma Thembile Butsa mwenye wastani wa 8.3, mchezaji kutokea klabu ya Stellenbosch kutokea kule South Africa aliweza kuisaidia klabu yake kuondoka na ushindi wa mabao 2. Lakini winga machachari, winga namba 7 ni Joseph Atule, mchezaji mwenye wastani wa juu kabisa katika kikosi hiki bora cha wiki cha raundi ya 4 katika kombe la shirikisho akiwa na wastani wa 9.9 kati ya wastani wa 10 akiwa anachezea klabu ya Enyimba Football Club. Winga huyu machachari aliweza kuisaidia klabu yake kuweza kuibuka na ushindi wa mabao 4. Mchezaji anayecheza namba 8 ni Jean Charles Ahoua mwenye wastani wa 7.8 kutokea Simba Sports Club aliweza kuisaidia klabu yake kuweza kuondoka na ushindi muhimu, yeye mwenyewe Jean Charles Ahoua akifunga bao muhimu hilo katika kombe la shirikisho dhidi ya CS Sfaxien team kutokea kule nchini Tunisia akiwa na wastani wa 7.8. Na mchezaji ama striker wa kikosi bora cha wiki ni Andre de Jong mwenye wastani wa 8.5 kutokea klabu ya Stellenbosch kule South Africa akisaidia klabu yake kushinda ushindi wa mabao 2. Na anayeshika namba 10 ama mchezaji ambaye alicheza nafasi namba 10 anafahamika kama Almami Fall mwenye wastani wa 8.4 mchezaji kati ya 10, mchezaji kutokea klabu ya AS Jaraaf aliweza kuisaidia klabu yake kuondoka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya wapinzani wao. Na mchezaji ambaye anacheza winga nambari 11 katika kikosi bora cha wiki cha kombe la shirikisho raundi ya 4 ni mchezaji anayefahamika kama Ousmane Coulibaly mwenye wastani wa 7.8 kati ya wastani wa 10. Mchezaji kutokea klabu ya Stade Malien alionyesha kiwango bora kwelikweli na hivyo kuingia katika kikosi bora cha wiki cha kombe la shirikisho barani Afrika katika raundi ya 4. Na hicho ndicho kikosi bora cha wiki cha kombe la shirikisho raundi ya 4.
Macho ya Watanzania wengi wamefurahi kwa kile ambacho wamekiona, hususan mashabiki wa klabu ya Simba Sports Club kumuona mchezaji wao Jean Charles Ahoua akiingia katika kikosi bora cha wiki akiwa na wastani wa 7.8 kati ya wastani wa 10. Nini mtazamo wako? Nini maoni yako mara baada ya kikosi bora cha wiki nyota wa Simba kung'aa katika kikosi hicho? Na mimi nitakuja kuyapitia maoni yako. Asante kwa kuwa pamoja nasi. Bye bye.